Cheza maridadi hapa, tazama anajazwa kule, imewekwa kamba. Bao la kwanza msimu 2019 2020 21, Mwadui wanaandika. Ilikuwa ni free kick ambayo imechongwa na Isa Shabani Yasin, na moja kwa moja amekwenda kupita mbele ya ushahidi wa Sheikh Rahim, mlinda lango wa KMC. Wanaandika bao hapa Mwadui FC, bao la kwanza msimu huu.
Hili ndio bao ambalo lilifungwa. Naweza kuona pia ni faulu ile mpira wa kutenga, lakini ule mpira ulionekana ulimgusa mchezaji wa KMC na kumchanganya golikipa Laim Sheikh. Naweza kuona pia moja ya magoli ambayo hayakutarajiwa sana kuwa.
Naacha pembeni haya, pengine nafasi kwa KMC, natupwa kule. Nani alisema haiwezekani? Nani alisema kwenye korido hakupitiki? Lilian Lusajo ana level scoreboard, anawarudisha mchezoni zaidi KMC hapa. Sabu hii kutoka bench akichukua nafasi ya Emmanuel Mvuyekure. Tazama ilivyokuwa hii kutoka pembeni, pasi ilikuwa imeenda kukatwa na mpira ukawa ni wa kurushwa.
Moja ya vitu ambavyo Mwadui walitakiwa kuviangalia tangu mwanzo, nilizungumza wakati Lilant Lusajo anaingia, nikasema wanatakiwa kuwa makini na Lilant Lusajo kwa sababu ni mzuri zaidi kwenye kumalizia ile mipira. Angalia, huwezi ukawapa ule heshima yao ambao wanatakiwa kupewa, lakini moja kati ya timu tishio kwenye ligi ni KMC kwa aina ya kikosi ambacho wanacho.
Masumbuko Kenneth anaingia, Masumbuko Kenneth anaingia, Masumbuko! Mara nyingine tena Lilian Lusajo, super sub, super sub. Usiwaulize KMC kwa nini mlimsajili Lilian Lusajo, hili ndio jibu ambalo atakupa. Amsha amsha watu na KMC yao. Bao la pili kwa KMC. Kumekucha Mwadui Complex. Top scorer wa Namungo msimu uliopita huyu anazidi kudhihirisha mwamba kwamba nilichokifanya Namungo hakikuwa cha kubahatisha na hamjakosea kunileta hapa. Pande moja la mtu mrefu kimo, Masumbuko alilazimisha hiyo.
Makosa ni yale yale. Lilant Lusajo amefunga goli la aina ile ile, mipira ya pembeni anaingia, anaiba mipira, anafunga. Angalia goli la kwanza, angalia goli la pili.